Yaani kwamba ule hata yule mtazamaji sasa utampa mtu anza kutafakari. Wewe ni mganga, unazungumzia uganga, unazungumzia jamii, yani kwa haueleweki. Ueleweki ni mtu wa msikitini, ueleweki ni mtu wa kanisani. Haya mimi na yeye tuzungumze. Ya Rabbi, hiki kituko. Shekhe msibani unakunja ngumi shekhe. Tena ile ni laana, yani ile laana haitomtoka mpaka aje kwetu sisi masharifu. Mwenzake aliyopigana naye Marekani, kila siku naona anabadilisha nchi.
Anasema kapangishwa tu.
Shida sio kama ni kupangisha na wewe nenda. Si kupangishwa baba. Ha, nenda airport ni pale Gongo la Mboto. Na wewe nenda. Kwanza sijui ni dini gani.
Ni Muislamu.
Mkienda mkamuulize Muislamu anakuwa vile.
Yeye anaamini kwamba kwa anavyosema kwamba mizimu ndio inamwambia kila kitu. Anayesikiliza mizimu inamwambia kila kitu.
Muislamu aamini katika mizimu Sheikh. Mizimu wajua mizimu, mizimu ni roho za watu ambao washakufa. Kwanza sisi pia tunakuwa hakuna kitu ambacho sisi kina tukosti au kitu ambacho kina tuumiza sana kama mtu kufuatilia maisha. Nimemwona pia mtu mmoja humu, sitaki kumtangaza jina lake sababu ndugu yangu ukitaka kuharibikiwa yazungumzie maisha ya watu. Chukua hiyo. Ukitaka kuharibikiwa yajaji maisha ya watu. Yaani wewe kila mtu unayemwona Freemason, kila mtu unayemwona shekhe, acha maisha ya watu shekhe. Utapata laana za kuna watu wengine wana midomo mibaya shekhe.
Firdaus, kwamba unamwogopa kumtaja huyo mtu?
Naam. Siogopi kumtaja mtu mimi.
Kwa maana yeye
Ila sisi tumelelewa. Ujue kuna kufugwa na kulelewa.
ndio.
Sisi tulilelewa kuna kitu kinaitwa akhlaqil Islam, tabia za Kiislamu. Hasa sisi watu wa Kadiria sio waropokwaji, kuna kusema na kuropokwa ndugu yangu. Yaani kwamba ule hata yule mtazamaji sasa utampa mtu anza kutafakari. Wewe ni mganga, unazungumzia uganga, unazungumzia jamii, yani kwa haueleweki. Ueleweki ni mtu wa msikitini, ueleweki ni mtu wa kanisani. Kwanza tukujue wewe ni Muislamu, ni Mkristo, ni mpagani, hauna dini. Nataka nikwambie, mtu anayeponya kama kweli wewe unamponya mtu, mtu alikuwa aoni ukamponyesha, mi alhamdulillah. Mtu alikuwa asikii, wewe umekuwa sababu akasikia, mimi sina ubaya na wewe tena, nakuombea dua na kuombea dua na kuombea dua, Mungu akujalie. Mungu ashasema zitafikia zama haki itakuja, batili itaondoka. Hakika ya batili inashindwa miaka yote. Utawaambia watu wewe ni mtu fulani, utawaambia, lakini one day yes, jicho la Mwenyezi Mungu halilali.
Sasa Sheikh Firdaus, kwa kuwa mimi nipo katika neutral position au ni kama daraja sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tulipata bahati ya kuzungumza na King of Medicine Dr.
Naam.
Tazgenius ambaye tulimuuliza kuhusu Sheikh Firdaus, unamjua? Akasema kwamba Sheikh Firdaus ni mdogo kwake na hawezi kumpeleka mjini mtu ambaye ni mdogo kwake. Leo tunakuuliza Sheikh Firdaus, unamjua King of Medicine Tazgenius, mtu ambaye amekuwa akiongea mambo mbalimbali na ushawahi kumsikia?
Huyo ndo nani? Anajiita vipi?
Anajiita King of Medicine, mganga anayejiganga Tanzania.
Allahu Akbar. Sasa mimi niseme sijui kama ni huyo ninayemsikia yule, nahisi ni yule bwana aliyopigana msibani.
Ndio yeye kwenye msiba wa Khalid.
Sasa mtu umelelewa, una hekima, una busara, una akhlaki, una tabia, utaenda kupigana. Oh. Yani huyu mtu haya mimi na yeye tuzungumze. Ya Rabbi, hiki kituko. Shekhe msibani unakunja ngumi shekhe. Tena ile ni laana, yani ile laana haitomtoka mpaka aje kwetu sisi masharifu.
Bwana
Kitendo cha kupigana msibani, watu wanalia wamefiwa, wewe unakwenda kupigana, unatafuta contact msibani. Mwenzake aliyopigana naye Marekani, kila siku naona anabadilisha nchi.
anasema kapangishwa tu.
Shida sio kama ni kupangisha na wewe nenda. Si kupangishwa baba. Ha, nenda airport ni pale Gongo la Mboto. Na wewe nenda. Shekhe, lazima ifikie pahala unaposikia. Zamani ulikuwa ukisema mganga ni mtu shekhe mwenye heshima zake shekhe.
Ndio.
Lakini leo ukisema mganga ni mtu utaonekana tapeli, Mpitwa na wakati, mtu dhalili. Lakini shekhe, kwanza uganga ni kazi kubwa sana ndugu yangu. Ni kazi ambayo ni kazi ya kiroho shekhe, kuwatibu watu shekhe, kuwaelekeza dawa. Mimi yule bwana sijui niseme vipi, ila kwa kuwa mimi nimelelewa na sisi si watu wa kusema sema ovyo. Hapana. Arudi aombe watu, akae akalishwe yule. Kwanza sijui ni dini gani.
Ni Muislamu.
Mkienda mkamuulize Muislamu anakuwa vile.
Yeye anaamini kwamba kwa anavyosema kwamba mizimu ndio inamwambia kila kitu, anayesikiliza mizimu inamwambia kila kitu.
Muislamu aamini katika mizimu shekhe. Mizimu wajua, mizimu ni roho za watu ambao washakufa. Uislamu haukubali na mizimu. Ukimwona Muislamu anaamini katika mizimu, huyo Uislamu wake ni batili. Shekhe lazima atampia nyie waandishi wa habari, fikie pahala mkienda kuwauliza watu, waulizeni maswali kama haya, msiogope. Tukuelewe. Yani hata kama huyu mtu anakufa, hatujui tutamzika vipi. Na hii ni mbaya sana. Yani wewe hujulika, yani unaishi ishi tu. Yani mtu hakujui wewe ni wa kanisani au ni wa msikitini. Yani hatukuelewi shekhe. Unaropokwa ropokwa tunabwabwaja bwabwaja shekhe, nini shekhe? Ikiwa kusema ni pesa, basi kunyamaza ni dhahabu. Tunaamini sisi hivyo katika watu wa twarika. Ifikie pahala ujue umeteleza wapi. Acha na maisha ya watu shekhe. Zamani nilikuwa nikimtizama yule bwana mara akielekeza, bwana ukichukua hii dawa ukatafuna kwani usirudi huko? Ulikuwa unafanya jambo zuri, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
Yeah.
Waswahili kusema mimi katika hili nampongeza.
Na hutaki kuwa binafsi wapongeze.
Hapana, na ukitaka Mungu akufungulie, appreciate mambo ya watu shekhe.
Yeah, you have to appreciate what people are
Lakini kwamba oh mimi oh hapana. Imam Shafi rahimahullah anasema annasu linnas, mtu na watu shekhe. Mtu ndio maana kabli la mtu huchimbwa watu, hawachimbi mbwa shekhe. Uliwahi kusikia mbwa anachimba kaburi shekhe?
impossible.
Kitu ambacho hakiwezekani. Rudi katika mfumo, kuteleza kupo shekhe. Hakuna aliyo mimi hapa pia nina madhaifu yangu tele. Alkamal huwa Allah, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Yapo mambo mengi sana ya kudiskasi shekhe.
Sasa Sheikh Firdaus, wewe unaiunga mkono kauli yake au unaikataa kusema kwamba yeye ni mkubwa kuliko wewe na hawezi kukupeleka wewe mjini?
Allahu yarzuku liman yasha. Ndio kuuliza, rudini mumuulizeni vizuri, huyu yeye ni dini gani tumjue kwanza.
Anasema yeye ni Muislamu.
Ala, Muislamu gani shekhe au Muislamu jina? Muislamu gani? Muislamu gani? Muislamu gani? Tuanzie hapa. Yani Allahu Akbar. Mnanipa leo Rich Media, hakika leo mmeniweza. Leo yani unamzungumzia huyu mtu, tuzungumze lipi kwake?
Kwa maana yeye anadai kwamba katika matabibu ambao wanafanya poa sana ni yeye pia, kwamba sio mtu ambaye anatumwa ili afanye content apate pesa, ni mtu ambaye ana kashajiwekeza kivyake, ana pesa, anafanya kazi ya uganga, ni kama wito wa mizimu kwake kwenda kwa jamii.
Shekhe, mtu mkubwa hajitangazi shekhe. Mtu mkubwa acha fanya watu waone ukubwa wako.
Hajitangazi.
Fanya, jitangaze, sawa, hakuna ubaya. Wewe si mkubwa. Yeye kasema ni mkubwa kuliko mimi. He wallah.
Umekubali?
Yeye si mkubwa kuliko mimi. Mtu anasema shekhe, huwezi ukawazuia watu kusema. Si kila neno, sisi tumelelewa, elewa Kiswahili, mimi mtu wa bara huko.
Yeah.
Lakini leo nakuwa mwalimu wa Kiswahili sasa. Si kila neno husemwa. Yeye kasema ni mkubwa kuliko mimi. He wallah. Asukutu salama, kunyamaza ni salama. Lau kusema kungelikuwa ni pesa, basi kunyamaza ni dhahabu.
Kwa hiyo Firdaus, kwa kuhitimisha hapo ni kwamba umekubaliana na hoja yake kwamba amekuwa mkubwa juu yako na umekubali kwa chini yake.
Alivyokuambia wewe kwamba ni mkubwa. He wallah, nimekubali yeye ni mkubwa. Yes, ndio ukasema hivyo. Sasa utabishana nini shekhi? Kuna watu wameumbwa kusema shekhi. Sisi tuliolelewa si kila neno husemwa. Rudi wapi ulipoteleza, keti kwanza, yani ueleweki. Sijui kama jamii inamuelewa huyu.
Firdaus, wewe umekuwa ukitibu kupitia dua, Au dawa za asili ukiwapa watu huku ukitegemea kudra za Mwenyezi Mungu katika kupona kwao. Wewe umekuwa ni kama mtu ambaye unatibu ila Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo amekuwa anaponya.
Ndio.
Ukimsikiliza Dr. Tazgenius anasema kwamba yeye ana karama za mizimu, wamekuwa wakimuelekeza, kifungua kioo chako, akijua jina la mama yako, basi shida yako imetatuka. Unafikiri utofauti wenu mkubwa ni upo wapi?
Shekhe, utofauti kwanza mimi ni hapa, hebu pangeni siku nyingine mtakuja. Sasa hivi mimi nipo hapa alhamdulillah. Na kamuulizeni kwanza dini gani
Na hii ataiona Firdaus.
ataona. Muulizeni huyu daktari nani unamuita?
Dr. Tazgenius King
Aya, kaka yangu wewe, mkubwa wangu mimi, mkubwa wangu mdogo wako hapa Sharifu, anauliza dini gani? Ndio tujue. Hakuna Muislamu anayeamini katika mizimu. Hamna. Hamna Muislamu anayeamini katika
mizimu.
Utateseka wewe ikiwa huwezi kupangilia maneno Sheikh. Mdomo ni mbaya Sheikh. Takurisani, Mtume anasema ogopeni sana ulimi.
Yeah.
Ulimi Sheikh ni kitu kibaya sana. Wallahi, Waswahili wanasema majuto ni mjukuu.
Yeah.
Majuto ni mjukuu.
Ni mjukuu.
Ulimi ni mbaya sana sana. Ndio maana tunatakiwa sisi tuchunge katika maneno, hasa unapokuwa unakuja katika vyombo vya habari hivi. Hata nyie, mimi hakuna watu Sheikh ninawaheshimu kama watu wa habari. Mimi nakuheshimu sana. Ndio maana hata mnapokuja kwangu hapa mnakuta niko busy sana, lakini nawastopisha wagonjwa na kusikilizeni nyie. Mtu uko pale unaongea, unakunywa sijui nini gongo ile nini shekhe, unadhalau mtu ame waste time yake, amekufa mtu, yani ile akhlaki ile tabia, yani kwamba mtu hayupo shekhe. Malezi, malezi shekhe, tafuta uganga si haram shekhe, kwanza uelewe uganga na uganga ni kitu ambacho ni muhimu sana watu waelewe uganga.
Sio haramu.
Umenielewa vizuri? Lakini pia alkadhalika waganga shekhe, watafute waganga. Uliza mganga, angalia shekhe, mganga ni mtu wa aina gani? Mganga hawezi akawa ueleweki eleweki shekhe. Sisi kuna vitu ambavyo tukifanya watu watapata faida na tutapata ujira kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kamwambie Sharifu anakuambia arudi kwenye kuelekeza dawa.
Bwana, ujumbe huu umefika.
Arudi kwenye kuelekeza dawa.
Ujumbe huu umefika.
Atafune tafune miti kama mbuzi vile, napenda. Ukichukua mbazi unapona tumbo. Ukichukua mchaichai unapona tumbo. Ukichukua huko ndo kwake.
Lakini sio huku.
Msanii wapi baba wewe? Rudi huku, mimi napenda. Rudi huku kuja kutafuta tafuta majani huku kama mbuzi. Tafuna majani, tafuna mbazi, tafuna mchaichai, tafuna viungo, tafuna nini. Usiwe kama mlevi shekhe. Watu watashinda kukuelewa shekhe. Waelekeze watu majani 7 ya mbazi, majani 6 ya mbazi, nini na nini na nini, hivyo itapendeza. Ada kiutu wanafikishwa pale, madaktari hawaanzi kuuliza alhamdulillah. Wanaanza kutibu, huyu kapangusa huyu. Hao ndio madaktari tunaowataka. Hata Daktari Mama Samia Suluhu Hassan anawataka wafanyakazi wote wa kiserikali wawe namna hii. Sio mgonjwa unaona Mtanzania kabisa mgonjwa anahitaji huduma atibiwe, unaanza kuuliza kagongwa wapi? Kwa nini amegongwa? Alikuwa anakimbia. Ajali haina kinga. Hawa ndio na madaktari wote, mahosari yote. Mwenyezi Mungu akupeni kheri, akupeni busara, akupeni afya, siha na zilizokuwa njema, ili muweze kwenda kazini kila siku. Mwisho mwaka ujue mwaka umebeba miezi 12. Masiku ya mchana, masaa ya mchana ni 12, lakini pia masaa ya jioni ni 12. Ndani ya 12 kuna siri na asrari kubwa sana iliyojificha. Sisi hapa Firdaus Dua Center huwa tunafanya visomo vya protection vya kufunga mwaka na kufungua mwaka. Visomo hivi ni kwa ajili ya kinga ambavyo vinaambatanishwa na kafara maalum. Tunachinja mnyama ng'ombe. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba tuswali kwa jina lake Mwenyezi, tuswali kwa ajili yake, lakini pia tuchinje kwa jina lake Mwenyezi Mungu Rabbul Izzatu Salam. Katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka kuelekea kufunga mwaka, kunakuwa kuna matukio mengi sana. Zipatikane visomo, zipatikane ibada, shukurani, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Akishukuriwa Mwenyezi Mungu ikapatikana ima ni dua, Wengine huita maombi, wengine huita sala. Ikiwa ikatengwa swala, ikatengwa dua, ikatengwa ibada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwamba unamshukuru Mwenyezi Mungu ametuvusha mwaka 2025, tunakwenda 2026 tukiwa salama. Ni kumwambia Mwenyezi Mungu sasa kwamba alhamdulillah, Mwenyezi Mungu umetuvusha salama, tunakushukuru Mwenyezi Mungu umetuvusha salama. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo sisi Firdaus Dua Center, I mean itakuwa ni tarehe, itakuwa ni baada ya Jumapili hii. Jumapili hii itakuwa ni tarehe, eti wacha nimuulize, eti madam, dua ya kufunga mwaka itakuwa tarehe ngapi? Tarehe 11 kuanzia majira ya saa 1 saa 2 kamili asubuhi. Tunakusudia hapa Zawiani tutakuwa tuna kisomo cha kufunga mwaka na kufungua mwaka. Tarehe 11 ya mwezi wa kwanza kuanzia majira ya saa 2 kamili. Mliokuwa nje za nchi, mliokuwa ndani ya mikoa, mliokuwa ndani ya Tanzania, mliokuwa jijini hapa Dar es Salaam, njoo tushirikiane kwa pamoja, tumwambie Allah, naruddu bika al-a'la min al-jinni wal insi. Allah, njoo tumlilie Allah. Allah anaelewa hali zetu, anaelewa shida zetu, anaelewa changamoto zetu. Fa idha maridtu fahuwa yashfin, tunapoumwa yeye Mwenyezi Mungu anatuponyesha, Mwenyezi Mungu hutuponya.
Na anemtegemea Allah hatozurika na chochote.